Tuko hapa leo, wanaita nini? Rukwa Girls. Rukwa Girls. Kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi. Nimekuja kuangalia uwekezaji uliofanywa, kama fedha imetumika vizuri na majengo yamejengwa, lakini faraja yangu na furaha yangu ni kwamba fedha iliyofika imetumika vizuri, na faraja zaidi kwamba tayari vijana wetu wameanza masomo hapa. Kwa nini Rukwa Girls? Mnajua tunafanya jitihada kubwa kukuza ngazi zote za elimu. Tumeweka fedha nyingi kwenye ngazi ya msingi, sekondari, vyuo vya ufundi na vyuo vikuu. Na kwa Rukwa ngazi zote hizo tumezifanyia kazi. Kuna ongezeko la shule za msingi, shule nzuri, shule bora, lakini pia sekondari, vyuo vya ufundi. Jana niliweka jiwe la msingi au nilizindua VETA moja pale Sumbawanga, nzuri sana, kubwa sana. Na leo niko hapa kwa Rukwa, kwa wanafunzi wa kike, sekondari maalum ya wanafunzi wa kike wenye vipaji vya sayansi. Kwanza niwapongeze watoto wangu kwa kuteuliwa kuingia shule hii. Hizi ni shule maalum ambayo tunajenga moja kila mkoa. Sikia waziri anasema mikoa 25 tayari wameshapata shule hizi. Bado mkoa mmoja ambao ujenzi unaendelea. Kwa nini shule maalum kwa ajili yenu? Tunajua kwamba wasichana mna vipaji vya kutosha vya sayansi. Kwa maumbile, wanawake ni wanasayansi. Tunafanya sayansi ya kutosha jikoni, sayansi ya kutosha kwenye malezi, sayansi ya kutosha kwenye kuuguza wanaotuzunguka, kiwemo baba, watoto, mkwe, shangazi, nani. Wanapougua muuguzi ni nani? Ni mwanamke, si ndio? Kwa hiyo kwa kujua vipaji maalum lakini na ufinyu wa nafasi kwenye sekondari za kawaida, nikasema hapana, tuibue wanawake wanasayansi, na ndio maana shule hizi zimejengwa. Kazi yenu watoto wangu ni kusoma kwa bidii, kuonesha vipaji vyenu. Hapo ndio mtatoka madaktari, hapo mtatoka mainjinia wa kila aina, wa kila fani, hapo mtatoka watu wote wa sayansi zote zitatoka kwenye shule hii. Lakini hata wanasiasa, sayansi, siasa nayo ni sayansi, hata wanasiasa watatoka hapo hapo mlipo nyie. Hatujui nani kamwandikia nini katika safari yake ya maisha. Nachowaomba, someni sana, someni kwa bidii. Changamoto zozote zile mlizo nazo tunajitahidi ziondoke ili mpate wasaa mzuri wa kusoma. Wito wangu, wasia wangu kwenu wanangu, msiharakishe maisha. Shughulikieni mlilo nalo sasa hivi. Mkilishughulikia vizuri, maisha kule mbele yapo, na kila kukicha yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo msiyaharakishe ya sasa hivi. Sasa hivi fanyeni lililo mbele yenu kusoma, maisha ya baadaye mtayakuta. Na Waswahili wanasema yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo huko mbele mtayakuta ya kufurahisha. Sasa hivi someni. Jengine ninalotaka kuambia, tumeanzisha mfumo rasmi ndani ya serikali, scholarship rasmi kwa wanaofaulu vyema masomo ya sayansi. Kwa wanaofaulu vyema masomo ya sayansi kidato cha 6, safari yao mbele kuna mfuko unaitwa Samia Scholarship, unafundisha watu hao, wanaume na wanawake. Kwa hiyo mkifanya vizuri, scholarship zenu ziko tayari zinawasubiri. Ni vigezo tu, mkivifikia mnakwenda ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo fursa zipo, someni. Serikali imejipanga vyema kuwaendeleza kule mbele. Lakini kwa nini tunafanya? Tunafanya kwa sababu, na kama mnavyojua, elimu hii hailipiwi na wazazi. Serikali imebeba mzigo wote. Na kwa maana hiyo, ili tupate matunda Tunayowekeza sasa kwenye ngazi ya sekondari, ndio maana tumeweka pia vyuo, kuna mikopo. Ukimaliza vizuri, hukubahatika scholarship, utakwenda kwenye chuo, kuna mikopo. Wazazi hawana haja kusumbuka, hawana haja kuhangaika, mikopo ipo, unachukua mkopo unakwenda kusoma chuo kikuu. Kwa hiyo tumewawekea mfumo wote, mnyororo wote wa elimu mpaka unavyoweza. Wazungu wanasema the sky is the limit. Ni jitihada yako, soma unavyoweza, fursa kule mbele ziko kubwa sana. Baada ya kusema hayo, niseme na walimu kidogo kwamba walimu, mbali na kazi yetu ya kufundisha, lakini huu ni ulezi, ni ulezi wetu. Niwaombe sana tulee, na ndio kazi ya walimu kulelewa. Kazi ya walimu kumolde hawa wanafunzi waje kuwa wema na waje kuwa raia wema wa kujenga taifa lao. Kwa hiyo niwaombe sana walimu, leeni. Msilee kwa kiburi, lakini leeni kwa mapenzi. Leeni kwa mapenzi, kwa sababu hii ni sadaka yenu. Wakikua vizuri hawa, wakienda wakiwa watu wazuri wa kujenga taifa hili, wakienda wakiendeleza watu wengine waje wazuri kama wao, wakienda kufanya huduma za afya na kunusuru maisha ya watu, wakienda kujenga miundombinu mizuri itakayoweka vizuri nchi yetu, basi sadaka yote ile inalipwa kwako. Mungu anajua wewe ndio ulimtengeza huyu, kwa hiyo na wewe unapata kwako. Niwaombe sana walimu, leeni kukuza vizuri watoto wetu. Lakini jengine nizungumze kwa walimu na management ya shule hii, kutunza hii mali. Mapesa yametajwa hapa na mengine yanaendelea kuja kumaliza yaliyobakia. Sasa tutunze hiki chetu, hii ni mali yetu, tuitunze ili watoto wengi zaidi waje, itumike kwa muda mrefu zaidi bila tena kutaka fedha nyingine kwenye serikali nyingi za kuja kufanya marekebisho. Niwaombe sana tutunze hii mali yetu. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie kila laheri na niseme kwamba shule hii tayari hivi nimeweka jiwe la msingi, nimezindua. Ni jiwe la msingi nimezindua. Ni jiwe la msingi. Kwa sababu niliona watoto wako tayari nikajua nimezindua. Ni jiwe la msingi, na jiwe la msingi manake nini? Kazi bado inaendelea. Ile slogan yetu ya serikali, kazi iendelee. Kwa jiwe la msingi manake kazi inaendelea. Na hawa walionileta hapa ni wajanja, kwa sababu nimeweka mimi jiwe la msingi na shule hii nataka ikamilike kabisa kabisa, bado nikiwa sijatoka, ina maana nirudi tena kuja kuifungua. Nirudi tena kuja kufanyaje? Kuja kuifungua. Na ni matumaini yangu pengine mwakani tu tayari hii shule nitarudi tena kuja kuifungua. Kwa hiyo niwatakie kila laheri na Mungu awabariki. Asanteni sana. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa, sasa tunaomba ushuke chini upate picha ya pamoja na wanafunzi, picha ya kumbukumbu. Wanafunzi, Mheshimiwa Rais akiwa anakuja. Picha hiyo atapiga Mheshimiwa Rais peke yake na wanafunzi ya kipekee.
Nitaondoka. Haya, wafupi mtakuja mbele baadaye, msihangaike. Sawa. Haya, ya kwanza imekwisha. Sasa wale warefu warudi nyuma, wafupi waje mbele.
Wengine wachuchumae chini tafadhali, wanafunzi chuchumaeni chini. Wa mbele chuchumaeni chini. Chini, chini. Haya, wenye bendera nyanyueni juu hivi.
Songeni kidogo tupate picha.
Wanafunzi oye! Mama Samia oye! Ni ngapi tena?